Kuwa mfano mzuri kwa watu wote, kuwa jasiri mtulivu wakati wa hatari. Chochote nitakachokiona au kusikia ambacho ni siri kwangu au ambacho nimeaminiwa kwa kutoka na kwa mujibu wa sheria za nchi, ndipo siri itakapofichuliwa ili kutekeleza wajibu wangu. Siruhusu chuki, uhasama, urafiki viathiri uamuzi wangu.
Huu ni wimbo maalumu kwa Jeshi la Polisi Tanzania uliobeba maudhui ya weledi, uwajibikaji, heshima na utiifu kwa jeshi hilo katika kulitumikia taifa na kulinda usalama wa raia. Askari hawa wa Jeshi la Polisi mkoani Mbeya wamehudhuria mafunzo maalumu kutoka kwa Chama cha Msalaba Mwekundu, ikiwa ni moja ya kukumbushana namna ya utoaji huduma bora unaozingatia uadilifu kwa raia. Yorick Onesphore Matei ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, anaelezea wajibu wa jeshi hilo na namna ambavyo wanasimamia utendaji wake kwa raia.
Pasha, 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 panda!
Umoja wetu ndio nguvu yetu, nguvu yetu ndio umoja wetu. Naanza kwa kusema kwamba kazi ambazo askari wanafanya ni kama kazi za Red Cross, na kama wamekuja kutuongezea basi wamekuja kutu nani. Ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi mliosikiliza ule wimbo wa maadili, zile tuseme ndio kama katiba yetu tuliopewa. Yale yaliyo kule kwenye maadili ndio tunayofanya tu, lakini zile maudhui mlionipa asubuhi ya kazi zenu za Red Cross nimeyaona yote yako covered kwenye wimbo wa maadili. Nimeyaangalia tu nikayakuta yamo mle. Kwa hiyo kinachokuja ni uboreshaji tu na kutimiza yale yaliyoko mule, kuyaoni na kuyatendea. Kazi zetu za polisi zimegawanyika kwenye makundi manne au matano. Ile ya kuzuia na kupeleleza kesi, lakini ya pili kulinda maisha na mali za watu, lakini ya tatu kusimamia utii wa sheria, kuhakikisha kwamba sheria zote zinatekelezwa, zinasimamiwa bila kuvunjwa, sio? Ya nne kuwakamata wahalifu na kuwapeleka kotini. Lakini ya tano ni kusimamia sheria, kanuni na taratibu za traffic. Ndio maana unakuta traffic yuko pale, traffic yuko pale, au sio? Hizo kazi tano ndio solid functions za jeshi la polisi. Lakini katika kuzifanya hizi zina makatazo yake. Makatazo mojawapo ni kwamba rushwa imekatazwa na inapingwa ili uweze kutenda haki katika kutekeleza haya. Lakini pia tutaangalia welfare ya wale tunaowakamata tukawapeleka mahabusu, au sio? Kuna watu wametoka CR au kwenye maeneo mbalimbali na ni utaratibu wetu upo. Tuna police general orders ambazo katika yote hayo tunayafanya pia.
Kamanda, kuna jeshi la polisi limekuwa linalalamikiwa katika utendaji wao wa kiweledi, lakini imekuwa bahati leo wamepigwa msasa, lakini wamepigwa msasa kutokana na yale ambayo mnatekeleza siku zote. Labda una lipi la kuzungumza juu ya hiki kinachoendelea na namna ambavyo baadhi ya wa askari ambao si weledi katika kazi wanawajibishwa?
Ya, labda niseme tu ndugu mwandishi kwamba jeshi la polisi, kwa mimi hapa niliko, mimi ndo kamanda wa Mbeya. Najaribu kuangalia mazingira wanayofanya kazi. Kwa kweli wanafanya kazi vizuri sana. Hizi principle ambazo wamezungumzia wenzetu wa Red Cross, sisi tunazo na ziko kwenye kitabu chetu. Ziko kwenye Police General Order, Police Force Service Regulations, ziko kwenye maadili kama ulivyoona kwenye ule wimbo tuliosema. Ndizo tunazotakiwa kila mtu anapofanya kazi azifuatilie. Kama kuna anaye kwenda astray, tunachukua hatua. Of course sikatai. Katika hii force tuliyoko kuna ambao wachache wao wanakwenda tofauti, hawatendi inavyotakiwa. Na ndio umuhimu wa jamii sasa kwamba at least wakati mwingine kunakuwa na mafunzo kazini, on job training, kunakuwa na mikutano ya kurekebishana kwa wale wachache ambao wanakwenda tofauti. Kwa hiyo mimi nasema tu wazi kabisa kwamba ila nikiangalia in perspective way, nataka niseme kwamba naona tuko clean sana. Tuko clean, watu wanatekeleza vizuri sana. Sijapata kesi kwa mfano kwa mwaka mzima nimeingia hapa tangu Julai mpaka leo, Julai mwaka jana mpaka leo, Julai ni nyingine. Sijaona mahali ambako nimeletewa kesi kwamba askari kamvunja mguu mtuhumiwa, labda kamshambulia, kamjeruhi, kamuumiza, hakuna.
Kwa upande wao wawezeshaji wa mafunzo hayo, mkaguzi msaidizi wa polisi Patrick Sangito kutoka ofisi ya upelelezi mkoa wa Mbeya, Joyce Baya Chamo, ofisa mawasiliano Msalaba Mwekundu, Patrick Gweta kutoka kamati ya kimataifa Msalaba Mwekundu ofisi za Nairobi, na mwenyekiti wa chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Mbeya Olimboka Mwakilili, wanaelezea lengo la mafunzo hayo kwa askari polisi mkoa wa Mbeya.
Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia niwaombe kwamba mkawe mabalozi kule mnakokwenda. Yale ambayo tumejifunza, tumesoma mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kwamba jinsi ambavyo wenzetu wametukumbusha sheria zetu ambazo tunafanyia kazi, Na jinsi ambavyo wanatukumbusha utendaji wetu usimamie ile misingi ya kazi kwa maana ya taratibu, ili tufanye tufikie malengo ambayo ni ya kimataifa.
Ninapenda kutoa shukrani zangu kwa Jeshi la Polisi Tanzania na zaidi kwa Jeshi la Polisi Mbeya. Ninashukuru sana kwa sababu tumekuwa pamoja, tumeweza kujifunza kwa pamoja mambo mengi. Tumeweza kujifunza Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ni nini na wanafanya kazi gani duniani kwa pamoja kabisa. Tunashukuru pia kwa maswali mazuri ambayo mmeweza kuuliza ili kuweza kupanua uelewa wenu zaidi.
Kwa majina naitwa Patrick Kigweta kutoka Kamati ya Kimataifa Msalaba Mwekundu, ofisi za Nairobi. Na ofisi za Nairobi tunafanya kazi kwenye nchi tatu, Kenya, Tanzania na Djibouti. Mafunzo kama haya ambayo tumeyafanya ni mojawapo ya kazi ambazo huwa tunazifanya kama kamati, na ni kuwakumbusha tu maafisa wa polisi kuhusu zile haki ambazo huwa zinaathirika kwa yale madaraka ambayo wamepewa kama polisi. Ni kazi ambayo tunafanya dunia nzima, na ni kuwakumbusha tu kwa sababu ni mambo ambayo tayari wanayafahamu, na pia ili wapate kuelewa ile kazi ambayo tunafanya kama Msalaba Mwekundu. Kama mjuavyo, wakati wote polisi wakifanya kazi zao, wakienda kushughulikia majanga au emergency za aina yoyote, huwa wanafanya kazi kwa ukaribu sana na Red Cross, na ni muhimu tupate kuelewana, tupate kuelewa changamoto ambazo pande zote zinakumbana nazo katika kazi zake.
Katika misingi hiyo tuliyojifunza ya kutendea kazi, iko misingi mikuu saba. Kwa Kiingereza ni hiyo, tuna misingi inasema humanity, impartiality, neutrality, independence, voluntary service, unity na universality, kwa maana ya lugha ya kimataifa ambayo sisi Tanzania ndo lugha ya kimataifa tunayoitumia. Lakini kwa lugha yetu ya Kiswahili ndo tuna ubinadamu, uadilifu na kutopendelea, alafu uhuru, manake ni chama huru ambacho kinajitegemea, lakini pia ni tunaweza tukasema ni chama cha kujitolea, manake kujitolea, hatulipwi, hatudai maslahi. Moyo wa kwanza ni kujitolea, lakini tunatengeneza mazingira kwa kila anayejitolea yasiwe mazingira hatarishi au yenye kumwathiri. Ulimboka Benjamin Mwakilili, mwenyekiti wa Tanzania Red Cross Society mkoa wa Mbeya na mlezi wa Nyanda za Juu Kusini na mjumbe wa NEC Kitaifa. Mafunzo yaliyofanyika hapa leo yamehusisha askari wa jeshi la polisi, makamanda pamoja na maafisa wengine, na mafunzo ya leo yalihusu yaliyoandaliwa na International Committee of the Red Cross, yani kamati ya kimataifa ya chama cha Msalaba Mwekundu. Hasa ni kukumbushana tu wajibu wa polisi katika kutoa huduma au katika kuhudumia jamii wakati inakuwa kwenye machafuko mbalimbali na majanga mbalimbali, mfano wakati wa vita, mfano wakati vurugu za kijamii na kisiasa, mapigano mbalimbali yanayojitokeza, ni nguvu kiasi gani ya jeshi la polisi itumike na tahadhari mbalimbali za askari wawe nazo katika kuingia katika maeneo hayo ya kutuliza ghasia. Lakini pia tumekumbushana nao kuhusu sheria za kimataifa kama vile tunaita International Humanitarian Law, hasa katika kutekeleza wajibu wao, kwa maana wasikiuke sheria za kibinadamu, kwa sababu Red Cross pia duniani tunazungumzia moja ya misingi mikuu, tunazungumzia msingi mkuu wa ubinadamu, kwa sababu shughuli zetu zote zinalenga huduma za kibinadamu. Lakini pia wawe waadilifu katika utendaji wao kazi na kuona kwamba mazingira wanayofanyia kazi yanakuwa rafiki kwa jamii katika kutuliza ghasia au katika kupunguza madhara kwa jamii wakati wa vurugu mbalimbali.
Isipokuwa inapobidi kwa mujibu wa sheria. Natambua kuwa beji ya jeshi la polisi tunza heshima yangu, nitakuwa mfano mzuri kwa watu wote, kuwa jasiri, mtulivu.
Kutoka hapa katika mafunzo ambayo yanatolewa kwa jeshi la polisi, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.